Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi. Alikuwa anasema kwamba alipaza sauti yake, alipasa na Bwana akaisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba nilimpasia Mungu sauti yangu, naam, nilimpasia Mungu naye atasikia. Kama Daudi alipasia Mungu sauti yake na Mungu akasikia. Mstari wa pili unasema, siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana. Siku ya taabu yake alimtafuta Bwana. Kwa mfano kama sisi hatuwezi kosa siku za kuwa na taabu, tunakuanga na siku nyingi ambazo zinakuanga na taabu na siku chache ambazo ziko na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hizo siku mtumishi wa Mungu anasema kwamba alimtafuta Bwana na Mungu naye alimsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama sisi Wakristo ambao tunamjua Mungu tunafananishwa na mtumishi Daudi ambaye wakati wa siku ambazo zilikuwa mbaya, siku zake za taabu, nafaa nasi tumtafute Mungu kwa maana anapatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipaze sauti zetu kwa wanadamu, tumpasie Mungu, maana yeye akishasikia sauti yako hata kupuuzia mbali atakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, endelea kusema kama mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku ambazo hata ukiinua hii mikono yako kama unamhitaji Mungu, hii mikono yako haiwezi kuchoka. Mwami Yesu asifiwe.
Amen.
Tena inasema kwamba nafsi yangu ilikataa kufarijika. Yaani nafsi yako inakataa kufarijika kwa sababu wewe umemtegemea Mungu peke yake, unamwangalia Mungu kwa sababu uko na taabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa taabu lazima tu nafsi yako isifarijike kwa sababu unahitaji msaada kwa Mungu. Kuna watu wengi wanaweza kuja kufariji kama marafiki, kama mandugu, kama majirani kwamba hii kitu utaweza kweli, wacha tu tulia, sijui nini, lakini nafsi yako inakataa kufarijika kwa maana Mungu mwenyewe akikufariji nafsi yako itafarijika, sio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tu tunasema nilipopata kumkumbuka Mungu nalifadhaika, nilipotaka kutafakari roho yangu ilisimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba alipotaka kumkumbuka Mungu alifadhaika. Wengi huwa tunafadhaika wakati tunakumbuka Mungu, na tena wengine nao nilipotaka kutafakari roho yangu ilisimia. Hata wengi wao roho zao huwa zinasimia kwa sababu ya kutafakari neno la Mungu. Ile inasema ulizishika kope za macho yangu nisifumbike, naliona mashaka nisiweze kunena. Tena inasema nilifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. 6, nakumbuka wimbo wangu usiku, na wazo moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Je, Bwana atatupa milele na milele? Atatutupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Ila alikuwa anatafakari kwamba hii taabu yangu venye iko hivi ni kama Mungu ametuacha, ama wewe unaweza fikiri hii shida yenye niko ndani, Mungu ameniacha, hata nikumbuka tena, ama utafikiria tu kama Mungu huyu amenisahau kabisa, hata nikumbukako siku ingine. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu huwa anakumbuka tena, yeye ati huwa anashikilia kope zetu asizifunike macho ili tusikeje tukaona vitu ambavyo havimfai yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
8 inasema rehema zake zimekoma hata milele, ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. 9 inasema Mungu amesahau fadhili zake, ameuzuia kwa hasira rehema zake. Nikasema ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa tunafikiria mambo mengi kama Mungu ametuacha, hata wakati tunakosea Mungu unafikiri kama Mungu amekuacha, unafikiria Mungu ameenda mbali na wewe, lakini wakati ambapo uko kwa shida yako na taabu yako, nafaa ukumbuke makuu ambayo Mungu huwa anatenda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anatenda kila wakati kwa sababu wewe umemtegemea yeye peke yake, unamwamini yeye peke yake. Kwa mmoja anasema nitayakumbuka matendo ya Bwana, nami nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote.
Nitaziwaza habari za matendo yako. Ya kwamba Mungu sisi na kwamba kama sisi wanadamu tukumbuke matendo ya Mungu kila wakati na tuwaze mawazo ya Mungu kila wakati na tuyaone yote ambayo Mungu ametutendea, tuyakumbuke yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hata wakati tuko kwa taabu zetu tusiseme kama Mungu ametusahau.
Simu ya mama. Simu yako iko na senti ya kupiga. Sasa nitumie tu ice.
Goodbye, my friends.